Hasadi, zipo tiba za maji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qasdu saadati idha wajadta bihi ilahi ilaika bizikri llahi washukru biannahu alwahidu laysa lahu sani fanasaluka allahumma biasmaika aludhma alladhi idha da'at bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita wa binuri alladhi akramta. Amma ba'd, watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Siri ya dua huwezi kuijua, siri ya mgonjwa huwezi kuijua, siri ya mwenye shida huwezi kuijua, siri ya mwenye mateso na dhiki huwezi kuijua. Utaijua siri yake pale ambapo atakapokueleza kwamba mimi nina shida kadhaa, na mtihani kadhaa, na matatizo kadhaa, ndo utajua siri ya mgonjwa. Kwa nini dua hazijibiwi? Dua hazijibiwi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haijibu dua ya mja. Utasema mimi najiombea dua binafsi, nafanya dua, nafanya adhkari, nafanya swala, lakini inawezekana Mungu asijibu dua yako. Inawezekana wewe ukasomewa katika visomo mbalimbali, ukaenda kwa mganga huyu, ukaenda kwa sijui kwa shekhe huyu, ukaenda kwa sharifu huyu ukaomba dua, lakini Mungu akawa hajibu dua yako. Lakini hakuna dua kubwa ambayo mtu atafanyiwa au atasomewa au atajisomea mwenyewe, baada ya kuifanya basi ni kama kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika jambo lake kwa nia iliyokuwa thabiti. Anasema man qarra ajtama hahuna bisababihim wa tuliya alquranu adhima wa biasmaihim ya maulana ya rabbal alamina. Akatumia nia madhubuti ya kusema mimi nafanya hili kwa sababu ya Allah, naomba dua hii kwa sababu ya Mungu, kwa hiyo insha Allah jambo langu hili namtolea Mungu. Basi wallahi alazim, hiyo ndo dua yenye kujibiwa. Yani dua hiyo kwa sababu ya Allah itajibiwa. Unaweza kufanya mengi katika dunia lakini ikawa Mungu hatizami. Ndio maana anasema inna Allaha la yanzuru ila ajsamukum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu haangalii katika mwili wenu, anaangalia kwenye nafsi nini kunayo. Yani nafsi ya mtu ndo ina kitu ndani. Tuangalie, nimezungumza maneno haya kwa yule ambaye atakayekuwa anaweza kumkabidhi Mwenyezi Mungu moyo wake na imani yake, akaweza kulifanya hili jambo la kheri katika huu ujenzi ambao nauonesha au ujenzi ambao tunaoendelea nao kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kumaliza hii madrasa. Nimeanzisha kwa sababu unaweza kufanya jambo kwa sababu ya Mungu lakini ikawa huna nia. Hasa kama una nia kweli, ili Allah akubali dua zako, Allah akubali maisha yako, Allah akubali unalolitaka, basi mfanyie na yeye Mwenyezi Mungu mambo yake. Na moja katika mambo ya kumfanyia Allah ili mradi akuponye katika maradhi ni hili jambo la kufanya kheri ambayo hii imetangulia hapa. Hapa tupo katika jengo letu hili kubwa sana la kituo chetu kikubwa cha dua na madrasa na ulumi mbalimbali, mahali mbalimbali tunajenga hapa. Lakini leo jengo hili limefikia hatua ambayo tumeshindwa kufunika eneo la juu kwa sababu ya kukosa mabati. Kama tulivyosema, tulipata mabati kadhaa kupitia dada yetu, bado tunahitaji tuweze kulimaliza jengo hili. Kwa hiyo naamini kwa yule ambaye atakayehitaji Allah amkubalie jambo lake, basi wallahi alazim aweze kujitolea kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kuna maneno ambayo nitakwambia wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa maradhi, labda wewe ambaye una mitihani sasa hivi, una sihir katika mwili wako, umelala kitandani, wewe ambaye labda sasa hivi una matatizo mbalimbali, hebu nisikilize, fungua klipu hii na kuombea dua leo, na kuombea dua yule atakayechangia leo, atakayechangia 100, atakayechangia 200, atakayechangia 300, atakayechangia $1, $100, $200, basi wallahi alazim kuna dua leo namuombea hapa hapa sasa hivi. Inapita klipu hii, namba yetu ya WhatsApp ipo, utapewa namba ya MoneyGram, utapewa namba ya Western Union, utapewa namba ya M-Pesa, utapewa namba ya Tigo World Remit. Kwa uwezo wa Allah utafanikisha. Lakini leo mimi nakuombea dua wewe utakayetoa. Subhanallah, na kuombea dua wewe utakayetoa na yule atakayetoa. Ukisema umeona klipu hii, basi shekhe, nimeona na mimi natoa 200 na kufanya dua. Hebu tia udhu, hebu tia udhu, tia udhu wako vizuri mno, halafu elekea kibla. Sawa, elekea kibla. Baada ya kuelekea kibla, Alafu mwambie Mwenyezi Mungu, mimi ya Rabbi nakwenda kutoa na mimi kama mtu nakwenda kutoa tofali 5, napenda kutoa nakwenda kutoa nondo, nakwenda kutoa bati, nakwenda kutoa busati, nakwenda kutoa ili mradi jengo limalize. Basi nyosha mikono yako juu na kufanyia dua. Na dua hii inaitwa fimbo ya Musa. Itakufungua juu ya maradhi, itakufungua juu ya uadui, na ulichokitoa kwa ajili ya Allah, Allah atakipokea. Na wallahi alazim, nakupa masaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nakupa masaa 24 kuanzia sasa. Baada ya klipu hii, angalia nini Allah akakufungulia. Na dua hii ina siri kubwa. Siku moja nilimfanyia kijana mmoja alikuwa na matatizo ya kijini, nikamshika mkono nikamfanyia dua hii, nikamwambia njoo nikuombee dua, alafu huyu jini nini atakayeonesha. Baada ya kumfanyia ile dua, alikwenda chooni katika sehemu za siri, anatoa ile haja, akatoa herithi. Na kuna mtu mmoja nilimfanyia dua hii, nikamshika katika kichwa chake, alitoa vitu vya ajabu kwenye mdomo. Lakini kuna nyumba nilikwenda, ilikuwa watu hawalali, nikakaa katikati ya nyumba nikaisoma dua hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba ile alitoka nyoka chooni, nyoka mkubwa, anafika ziraa 3-4, ni mkubwa. Subhanallah. Dua hii na kuombea wewe ambaye utatoa sadaka yako kwanza sasa. Hebu itikia dua hii, nyosha mikono yako. Na mimi nanyosha mikono, nyosha mikono yako ila samaa. Anasema fananwali nuwajika shatra min almasjid alharam. Mwanzo alikuwa mtume akiomba dua anaweka mikono juu, lakini baadaye akaambiwa kwamba usiweke mikono juu, tumekuwekea Makkatul Mukarrama, kwa na wewe elekea qibla, elekea qibla na kuombea dua hii. Toa sadaka yako 200, 300, dola 100, 20,000, 50, kwa sababu ujenzi wa jengo hili. Mimi nakuombea dua hii. Allahumma nas'aluka bi asma'ika al-kamal wa na'udhu billahi min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dalal. ونصلي على الحادي البشير وسراج المنير سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إنه من محمد صلى الله عليه وسلم إلى من طرق الدار من العمار والزوال إلا طاركا يطرق بخير. أما بعد، فإن لنا ولكم في الحق ساعة، فإن تكو عاشقا موليا فاجرا مختمرا مبضلا فهذا كتاب الله ينطق علينا وعليكم بالحق. اتركوا صاحب قراءة هذا وانطلقوا إلى عبادة الأصنام وإلى من يزور أنما إله واحد لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد والله يشفيكم. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما شفاء لا يغادر سقما ولا مرض فسيفيكهم الله وهو السميع العليم وهو السميع العظيم. اللهم يا ربي يا إلهي يا صامد من عندك مرادي عليك معتمد يا ناصر معادي. اللهم صاحا باحا واحا حاميم حاميم حمايتنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم إن كان هذه الساحر إن كان هذه المسحور ويده بالقوة والمعاذين والبشارة وقربة ونور والأبحاث القرمية والأرواح الثاطية الساطية المانية بحفظك يا الله والغناء ومن نور والأبساطية من كل سعادة. اللهم شاتي شمله، اللهم فارقي جمعه، اللهم حد عدالهم على أبطالهم من السحر والأواني ومكارهم ويدهم ونصرهم وبحائهم. Mwenyezi Mungu akufungulie, itikia amin. Itikia amin. Dua ni refu lakini inshallah matasa tu kwa kile ambacho utakitanguliza kwa sababu ya Allah juu ya jengo hili. Toa kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu inshallah atakufungulia. Sema mimi natoa na mimi niwe na hii dua hii, sadaka yake yoyote ile inshallah nitapokea, iwe 200 iwe 300 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachitoka Allah mtakikuta. Na mimi nikuombea, wa ana abduka dhaifu ana sail, namuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ya Allah, ya Rabbi huyu mja ameshida, anta sail wa nahnu sail wa anta almas'uli, sisi ni waulizaji na wewe tunakuuliza. Fanasalu Allahumma anna alfaqri walghina, tunakuomba Mwenyezi Mungu fakiri ututoke tupate utajiri, walhifdhi lana min kulli sahirin wa makarihim, na tuhifadhi kupitia jengo hili la Mungu. Kama Maka wanavyosimama pale katika siku ya Arafa, na sisi tumesimama katika nyumba yako. Hii ni moja katika nyumba yako. Wa anna almasjida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hii ni moja katika nyumba moja katika nyumba yako. Hatumuombe isipokuwa Allah. Hapa patasoma Qur'ani, hapa patasoma, patahifadhishwa Qur'ani, hapa itasoma Qur'ani. Ya Rabbi, kila atakayetoa 200 300 mfungulie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.